Na vijana wa Tarakea wa Rombo, mimi nimekuja kufanya kazi moja tu Tarakea, na kazi yenyewe sio nyingine. Nafahamu nyie watu wa Rombo, nyie watu wa Tarakea mlishasanuka siku nyingi, lakini sisi vijana kusanuana huwa ni jambo la kawaida. Ukipata mchongo wowote unamsanua mwenzako. Kwa na mimi nimekuja kuwasanua watu wa Tarakea, watu wa Rombo juu ya maisha yetu kama Watanzania. Nafahamu ziko changamoto nyingi sana zinawakumba vijana na zinawakumba Watanzania. Tumekuwa na taifa ambalo kila mtu kachanganyikiwa. Sisi vijana tumechanganyikiwa kwa ukosefu wa ajira. Vijana wengi wamechanganyikiwa. Wazazi wetu na nyie najua mmechanganyikiwa kwa sababu mko wazee, mmeuza kahawa, mmeuza mikungu ya ndizi ili muwasomeshe vijana wenu, lakini vijana wakimaliza vyuo vikuu tatizo la ajira ni kubwa. Unaukumbuka hata mkungu wako wa ndizi uliouza ili usomeshe kijana wako. Nafahamu mmechanganyikiwa na mnaumizwa na mambo mengi. Bei ya kahawa hapa Tarakea, ukiuliza hapo Kenya tu kilomita moja kutoka hapa kilomita 2, wao bei yao ni mara mbili ya bei yenu. Kwa nafahamu wazee wetu na nyie mmechanganyikiwa. Nafahamu hata vijana mkiamua kubeti, maniwa ikawi kukuchania mkeka wako. Kwa kila kitu kwenye taifa hili tumechanganyikiwa, tumechanganyikiwa, tumechanganyikiwa. Mambo haya yalipaswa kujadiliwa na bunge letu. Bunge letu lilipaswa kufanya mjadala wa maisha ya Watanzania. Leo tunadanganyana huku mtaani. Kuna mahali nilifika, kuna mtu akawa anasema siku hizi vijana hawana hata nguvu za kiume.